Ihefu ambao unaning'inia chini hapo kama embe au mwingine, lakini mwisho wa siku nilivyomtandika. Na kwanza unajua wachezaji, unajua mchezaji ambao amesajiliwa kwamba anajua, anayejua anajua.
Waambie kuna vikosi viwili. Kuna vikosi viwili. Waambie kuna vikosi viwili.
Tunaona alivyoingia dakika ya kwanza, dakika ya pili tu kagusa mpira.
Ya.
Lakini tunaona wenzetu wakisajili mpaka mchezaji anaingia dakika 80 mpaka anaenda kumaliza mpira, kumalizika dakika 90 hajagusa.
Kuna vikosi viwili kwanza waambie.
Lakini unaona sisi mchezaji alivyoingia dakika ya kwanza pili kagusa mpira, mwisho wa siku Mayele katetema kule.
Kuna vikosi viwili.
Kwa hiyo kwa anamshangilia Mpole. Sasa hivi sijui atamshangilia nani, Mayele anazidi kujikita juu na sisi tunazidi kujikita juu.
Sasa hivi wanashangilia Ihefu.
Kwa hiyo unaona sisi tunaga mbambamba.
Wanashangilia Ihefu.
Na sisi sasa hivi kwamba tushindani na watoto.
Kuna vikosi viwili. Kuna vikosi viwili.
Mtoto shindana na baba, baba waga shindani na watoto. Na ndio maana hata kule Zanzibar tulivyokwenda tukasema kwamba tunakwenda kwenye kombe hili la maandazi.
Mtoto yake nepi.
Siku zote baba waga gombei maandazi na watoto, bali watoto waga wanagombea maandazi.
Mtoto yake nepi.
Kwa hiyo sasa hii game is over, naomba aje mwingine, mechi ishaisha. Walisema kwamba Ihefu anaenda kutonesha kwenye mshoro, mwisho wa siku na mwenyewe nimemkunguta kanarudi kwao Mbeya.
Mwambie tuna vikosi viwili.
Kwa hiyo naomba aje mwingine, sasa anakuja nani? Labda wana kingine kipi cha kusema.
Lakini wanasema ushindi, mnashinda ushindi mdogo sana, goli moja tu.
Goli moja, mimi nachotaka pointi 3. Na ndio maana sasa hivi ligi imegawanyika makundi haya makundi yako mawili.
Mawili. Mawili.
Kuna timu ambayo sasa hivi inaongoza inachukua pointi 3 muhimu, alafu kuna timu inayoshinda goli 7. Sasa huyo anayeshinda goli 7 8 baada ya msimu, baada ya ile mechi kuisha, nenda kaangalia kwenye msimamo wa ligi unamkuta aliyoshinda goli 8, unamkuta yuko pale pale, yupo kama mashine ya kusaga. Mashine ya kusaga iko vipi? Unajaza mafuta full tank. Yaani wewe mashine ya kusaga ndugu yangu. Maana wanasema kwamba jaza full tank gari iende kasi. Sasa wewe unajaza full tank. Mwisho siku unaiwasha unaenda hapa na Mbagala Mbando, kirudi unakuta iko pale pale. Kwaona hawa wale wapo kama mashine ya kusaga. Yaani wewe unajaza full tank afu mashine inaunguruma. Hapa na unarudi unakuta mashine iko pale pale. Kwa hiyo sasa.